Naarifiwa kwamba tuelekee huko Mombasa, kwani viongozi wa kidini pamoja na wabunge wa UDA wakiongozwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali wanazungumza na wanahabari. Hebu tusikilize ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa.
Huwezi weka drainage, huwezi fanya huduma mzuri ya afya katika mahospitali, huwezi fanya kitu fulani. Haya yote ni kwa sababu ya haya maandamano. Yamezuia wazazi kutafuta chakula cha mchana, yamezuia wafanyabiashara kufungua duka zao. Pili, nataka kusema pia wale wote walioweza kuumia katika maandamano haya tunawapa pole. Wale wote walioweza kuwapoteza watoto wao vile vile tunawapa pole na Mwenyezi Mungu awape subra. Hata hivyo, kwa wale ambao wanaugua wameweza kuumia na wako katika hospitali za serikali kiwemo Rifaro, kama kuna mtu yeyote mara kwa mara husikizwa zaidi ya wanasiasa. Ningependa kuomba, kutoa ombi kwa vijana wetu wa Mombasa, acheni hiyo tabia. Nyinyi hamjui taifa likiharibika linakaa vipi. Niulizeni mimi ambaye nimeenda katika mataifa mbalimbali yaliyoweza kuharibika kwa sababu ya siasa chafu. Mataifa kama ya Somalia, South Sudan, Sudan, Rwanda. Mataifa haya yalikuwa mataifa mazuri, lakini yaliharibiwa na vijana, yaliharibiwa na siasa chafu, yaliharibiwa na ukabila. Utapata watu wanaishi vibaya, wamama wanabakwa, nchi inateketea kila siku, watoto wenyu wanachukuliwa na kuingizwa katika makundi haramu ili kuweza kuua watu. Tusijaribu kuharibu nchi hii yetu kwa sababu ya tamaa na ubinafsi ya watu fulani. Na nyinyi pia wanahabari, ninawapa nasaha kama mwanahabari mwenzenyu, ninawapa mafunzo kama mwanahabari mwenzenyu. Acheni kuchangia katika kuharibu hii nchi. Jifunzeni kujua mambo ya kuonyesha na mambo ya kutoonyesha, kwa sababu nchi hii ikiharibika, I am telling you for free, we will all go down. There will have seen now we only have problem in four counties. That is Mombasa, Nairobi, Migori, and some parts of Kisumu and Nakuru. It means that people have now started seeing that this is beyond the finance bill. This was not about finance bill. This is about something else that people now are trying to take advantage of it to destabilize this country. This is a sovereign state. There is a government in place which has been elected by the people, and the people have the power to do that 2027. For now, let us allow the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto, to be able now to put his house in order. He has agreed, he has rejected the finance bill. We are going back to the drawing board. He is going to do a lot of changes. He has agreed to engage the youths. We as leaders also are going to engage the youths. I am going to go round the county. I don't care whether I'll be hit or not. I am going to preach peace because that is my mission now, to talk to our young people and preach peace. The country of ours, let us not fight each other. Let us not destroy properties. Let us not kill one another. Give a police a peace of mind. Let them now maintain law and order. Stop this hooliganism. For the politicians, I want to
Naam, ni mbunge wa Nyali huyo Mohamed Ali akizungumza kwenye kikao na wanahabari, na hapo kando yake pia pana viongozi wa